هو أحمد ومحمد. قلبي محمد بهديه نتعبد. قلبي محمد يا ربي صل عليه. ما الطير ناح وغرد، ما الطير ناح وغرد، وهو النبي الماحي. قلبي محمد الوجه كالمصباح. قلبي محمد ما حب ظلام ونادى، نادى لكل فلاح، نادى لكل فلاح. هو أحمد ومحمد بهديه نتعبد. يا ربي صل عليه. ما الطير ناح وغرد، هو أحمد ومحمد بهديه نتعبد. يا ربي صل عليه. ما الطير ناح وغرد. وهو.
Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu na tunamuomba aendelee kutupa wepesi na taufik juu ya utekelezaji wa ibada hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake, ile sura iitwayo Suratul Fathi aya 29. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsifu mtume wake, anamsifu mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema Muhammadur Rasulullah, Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar, na wale walio pamoja na mtume Muhammad ni wakali, ni mashujaa juu ya wale watu wapingao, yani makafiri. Ruhamau bainahum, utawaona watu wa Muhammad pamoja na yeye mwenyewe, ruhamau bainahum, wanafanyiana huruma, yani wanahurumiana. Utawaona wako namna hiyo. Tarahum rukaan sujadan, utawaona wakifanya ibada zao wanarukuu na kusujudu. Yani ukiwaona watu wa Muhammad ukamuona na mwenyewe mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali, utawaona wakirukuu na kusujudu wakati wa kufanya ibada. Wanapoyafanya hayo, yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wanatafuta fadhila na ubora kwa Mola wao. Wanafanya hayo kwa sababu ya kutafuta fadhila na ubora unaopatikana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini watu hao pia, simahum fi wujuhihim min athari sujud, wana alama katika mapaji yao ya uso, wana alama juu ya mapaji yao ya uso kwa sababu ya athari ya kusujudu. Wanasali sana watu wa Muhammad pamoja naye, wanasujudu sana, ndio maana wanazo alama kwenye mapaji yao ya uso kwa sababu ya kukithirisha kusujudu. Sasa Mwenyezi Mungu anawaambia watu hao, dhalika mathaluhum fi Taurat, watu wa Muhammad ambao wana hizo alama, mfano wao upo katika Taurat, yani katika kitabu cha Taurat wapo watu ambao walikuwa wanafanana sawa na watu wa Mtume Muhammad Salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lakini pia wamathluhum fil Injil, na mfano wao upo katika kitabu cha Injil. Ukisoma kitabu cha Injil utakuta watu au wafuasi wa mtume husika nao pia walikuwa wakisujudu na kurukuu, mfano wa hawa watu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa aya hii tulioisoma tunataka tumzungumze swahaba wa Bwana Mtume ambaye alikuwa na mfano huo. Naye sahaba huyu ni Abu Dharr al-Ghifari. Sahaba huyu wa Mtume ambaye anaitwa Abu Dharr, naye pia alikuwa ni shujaa sana wa kupambana na batil. Sahaba huyu alikuwa ni mtu anayependa ibada, akirukuu na kusujudu, akitafuta fadhila za Mola wake. Kwa hivyo tutajaribu kuonyesha ubora na fadhila za sahaba huyu Abu Dharr al-Ghifari. Miongoni mwa maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ali ambao walipigana jihadi kwa nia ya dhati, walipigana jihadi kwa ikhlas na walifanya ibada nzuri, miongoni mwao ni huyu sahaba ambaye leo tunamuita, tunamzungumza hapa, Abu Dharr al-Ghifari. Sahaba huyu yeye jina lake hasa alikuwa anaitwa ni Jundab ibn Junada. Huyu sahaba Jundab ambaye jina lake maarufu anaitwa Abi Dharr al-Ghifari. Sahaba huyu, man huwa hadha ar-rajulu al-jalil, ni nani sahaba huyu mtukufu? Huyu mwanaume anaitwa Jundab au anaitwa Abu Dharri, yeye ni nani sahaba huyu? Wa kaifa aslama, vipi aliingia katika Uislamu? Manake huyu hakuwa Muislamu, baadaye akaingia kwenye Uislamu. Sasa aliingiaje kwenye Uislamu? Wama huwa tarikhuhu aljihadi, na ni ipi tarehe na historia yake ya kupigania jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapokezi wa historia ya sahaba huyu wanasema kwamba inna Aba Dharri kana fi awwali amrihi mushrika, ya kwamba hakika Abu Dharr alikuwa mwanzo wa jambo lake hili, jambo la kuingia kwenye dini, jambo la kuwa na historia nzuri, mwanzo wa historia yake huyu bwana ambaye ni Abu Dharr, tunaambiwa yeye alikuwa ni mshirikina, alikuwa si Muislamu, alikuwa ni mtu ambaye anaabudia masanamu. Abu Dharr mwanzo kabisa wa maisha yake yeye alikuwa si Muislamu, lakini pia alikuwa anayaabudia masanamu, yani masanamu yale akiyafanya ndiyo Mungu wake, alikuwa anaabudia masanamu. Wa kana yakhtassu linafsihi bisanamin yud'a Manata, yeye alikuwa kabla ya Uislamu, kabla ya kuwa Muislamu, yeye alikuwa ana sanamu lake amelichonga sanamu lililokuwa linaitwa Manata. Ndani ya Qur'ani limeelezwa, Mwenyezi Mungu amelitaja ili sanamu miongoni mwa masanamu makubwa ambayo Makuraish wa Maka na wale makafiri wa Maka walikuwa wakiabudia. Sasa Abu Dharr naye Sanamu lake ambalo alikuwa analiabudia yeye ni hili sanamu lililokuwa linaitwa Manata. Hili ndiyo sanamu, ndiyo mungu wake alikuwa. Kharaja wa ma'ahu sanamuhu, alitoka Abu Dharri akiwa amelibeba sanamu lake. Ametoka anaenda kutembea, amelibeba sanamu lake hili sanamu liitwalo Manata. Kabla bad'i la amal, wakati ametoka nalo hili sanamu akienda kwenye shughuli zake, kabla hajaanza shughuli zake na kazi zake za kawaida za kila siku, rakaa lisanamihi, kwanza akaliinamia sanamu lake, yani kama vile tunavyoswali, akainama akashika magoti yake kulipa heshima ili sanamu kabla ya kuanza kazi, kama vile wewe na mimi Waislamu ambao leo kabla ya kazi zetu tunasema bismillahir rahmanir rahim, tunasoma bismillah. Sasa na huyu Abu Dharri kabla ya Uislamu, hili sanamu yeye alikuwa anaamini linamsaidia shughuli zake. Sasa ametoka nalo nyumbani, anaenda nalo kazini. Amefika kazini, kabla ya kuanza kazi zake akalipa heshima yake, akaliinamia hili sanamu liitwalo Manata. Waqaddama lahu sahanan min al-laban, baada ya kulipa heshima ya kuinama kidogo, Abu Dharr alikuwa ana chombo, yani ana sahani. Sahani ile ilikuwa na maziwa. Kwa hivyo ile sahani yenye maziwa akaliwekea lile sanamu liitwalo Manata, akatenga ile sahani ambayo ina maziwa ndani yake. Wa madha baidan, kisha akaiacha ile sahani pale lilipo hilo sanamu Manata. Kisha Abu Dharr akatoka hiyo sehemu akaenda mbali kidogo. Wakati ameliacha hilo sanamu na hiyo sahani ya maziwa, baada kalilin, baada ya muda mchache, iltafata Abu Dharr, akatembea umbali kidogo, kisha akageuka akalitizama lile sanamu pamoja na yale maziwa ambayo ameyaweka mbele ya lile sanamu. Alichokiona Abu Dharr kwa yale maziwa na lile sanamu, faraa thalaba, akamuona mnyama aitwaye kicheche kwa Kiswahili thalab. Akamuona yule mnyama thalab, kicheche, yahjumu ala laban wa yaakuluhu, anayashambulia yale maziwa na anayala yale maziwa. Huyo thalab, yani kicheche, anayeshambulia yale maziwa ambayo ameyaweka kwa ajili ya yule mungu wake Manata. Anamuona kicheche anayanywa yale maziwa, anayalamba yale maziwa aloyaweka kwa ajili ya mungu wake Manata. Lakini yule thalab, yule kicheche, thumma yas'adu ala sanam, anayanywa yale maziwa kisha anapanda juu ya lile sanamu, wayabulu alaihi, na anajisaidia haja ndogo. Yule kicheche analamba yale maziwa na kuyanywa, halafu kisha anapanda juu ya yule sanamu ambaye ni mungu wa Abi Dharri, kisha anajisaidia haja ndogo. Thumma yansarifu masrura, kisha yule kicheche anaondoka anakimbia kwa furaha, ameshiba yale maziwa ya mungu Manata, kisha anapanda juu ya yule mungu Manata, anajisaidia haja ndogo, na kisha anaondoka kwa furaha, anakimbia.
Abu Dharri anaona tukio lile, analiona namna linavyofanyika. Abu Dharri akachukia, akapatwa na hasira, watasaala, kisha akajiuliza Abu Dharr, kaifa yakunu dhalik, inakuwaje jambo hilo? Inakuwaje huyu Mungu wangu ambaye mimi ninamuheshimu tena nimemwekea maziwa hawezi kuyatumia maziwa? Matokeo yake anakuja mnyama aitwaye kicheche anayanywa yale maziwa, na isitoshe yule mnyama anapanda juu ya huyu Mungu wangu kisha anajisaidia haja ndogo. Abu Dharr anajiuliza swali hili baada ya kuona tukio hili juu ya yule Mungu wake ambaye amemchonga, lakini amemtafutia maziwa, amemwekea, bado hawezi kuyatumia, na hatimaye anatumiwa na mnyama, lakini bado mnyama yule anajisaidia haja ndogo juu ya yule Mungu wake. Abu Dharr anajiuliza, kaifa yakunu dhalik, inakuwaje jambo hili? Ala yastati'u hadha an yudafia an karamatihi. Abi Dharr anajiuliza, anasema hivi, huyu Mungu wangu hawezi kujitetea kutokana na utukufu alionao, hawezi kujitetea Mungu huyu, mpaka huyu mnyama anapanda juu yake na anafanya mambo ya ajabu. Huyu Mungu hawezi kujitetea. Abu Dharr anajiuliza maswali hayo. Abu Dharr akajiuliza maswali mengi sana ambayo yalikuwa yamejaa katika akili yake. Alichokifanya Abu Dharr, intalaqa yukaffiru. Abu Dharr akaondoka akiwa hana imani tena na yule Mungu wake Manata. Fa akhadha shakku wa tamallakatuhu alhayra. Abu Dharr akawa sasa ana wasiwasi na huyu Mungu, kwamba Mungu huyu tena yawezekana sio Mungu wa kweli huyu. Akawa anashangaa na anastaajabu juu ya Mungu wake huyu ambaye hawezi kujitetea. Abu Dharr moyo wake ukafunguka sasa, infataha qalbuhu ala Allahi alladhi basata al-ard. Abu Dharr moyo wake ukafunguka na ukaanza kuelekea, na imani yake ikawa sasa inaelekea kwa Mungu mmoja ambaye ameitandika hii ardhi, ameiweka ardhi hii. Abu Dharr akawa mawazo yake na fikra zake sasa zinamwelekeza kwa Mungu ambaye ameiumba ardhi na ameiumba mbingu. Wa anzala almatara, na Mungu ambaye ameiteremsha mvua. Abu Dharr farama sanamahu janiban, akaamua kulichukua lile sanamu ambalo lilikuwa ni Mungu wake, kisha akalitupa pembeni, akalitupa pembeni. Watawajaha liibadati llahi alwahid alahad, kisha akaelekea sasa kumwamini Mungu mmoja ambaye hana mshirika. Abu Dharr wakati huo bado hajaingia kwenye Uislamu. Haya ni matukio ambayo yamemkuta Abu Dharr akiwa yeye si Muislamu. Ndugu zangu watukufu wa Islam, Abu Dharr baada ya kutokewa na tukio hili zito la Mungu wake Manata kudharauliwa na huyu mnyama aitwaye Thalab, na hatimaye Abu Dharr akamchukua yule sanamu ambaye alikuwa ni Mungu wake akamtupa pembeni. Insarafa Abu Dharr liibadati rabbihi ala tariqatihi alkhassa. Abu Dharr akaondoka kwa ajili ya kutafuta njia ya haki ambayo anaweza kuanza kumwabudia Mungu wake wa kweli.
Thumma akhadha yabhathu an ad-dini alladhi yunadhimu lahu ibadatahu wa sulukahu. Abu Dharri akaanza kutafuta ni dini gani ambayo itakuwa imepangilia maisha yake na ibada zake. Akaondoka Abu Dharr akitafuta wapi kuna dini ya kweli, wapi kuna taratibu za kweli ambazo zinapangilia ibada ya mja. Akitafuta sasa, bado wakati huo hajamjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali. Marra alayhi rajulun min qaumihi, akapita mtu mmoja miongoni mwa watu wa Abi Dharr, miongoni mwa marafiki zake. Waqala lahu, kisha akamwambia Abu Dharr, akamwambia inna rajulan fi Makka yaqulu bimaqalatika wa yaz'amu annahu nabii. Yule jamaa yake na Abi Dharr anamwambia hakika kuna bwana mmoja katika mji wa Makka anasema na anazungumza na anajidhania kwamba yeye ni nabii. Katika mji wa Makka yupo mtu ambaye anadai yeye ni mtume na yeye ni nabii. Sasa kama unatafuta mtu wa namna hiyo, fanya utaratibu ukamuone mtu huyo. Yanha anil asnam, bwana huyo yeye kazi yake anazuilia masanamu, anawakataza watu wasiabudie masanamu. Wayad'u ila ibadati llah, na anawalingania watu kwenda kumwabudia Mungu mmoja. Huyu bwana anamueleza Abi Dharri, anamwambia katika mji wa Maka kuna mtu ambaye anadai yeye ni mtume na anakataza ibada za kuabudia masanamu. Kwa hivyo kama uko tayari ukamuone mtu huyu na umuulize maswali ujiridhishe kabla ya kuingia kwenye dini yoyote. Abi Dharr anaambiwa na rafiki yake maneno haya. Ashraqat nafsu Abi Dharr, moyo na nafsi ya Abi Dharr ikawa na shauku sana ya kumjua huyu mtu katika mji wa Maka, yeye ni nani na anafanya kazi gani, na kweli yeye ni mtume ama sio mtume. Wa asraa liirsali akhihi ila Makka, yule bwana akawa tayari kumpeleka Abi Dharr mpaka katika mji wa Makka. Yule rafiki yake ambaye anamueleza haya maneno akawa tayari kumpeleka Abi Dharr mpaka katika mji wa Makka. Thumma intadharahu bifarighi sabri baada aulatihi akhbarahu bihaqiqati al-amri, kisha yule bwana akampeleka Abi Dharr mpaka katika mji wa Makka, kisha akawa anasubiri, akawa anamsubiri huyu rafiki yake Abi Dharr pale atakaporudi, atarudi na habari gani, atarudi na jambo gani? Faqal Abi Dharr akasema, raaitu rajulan yaamuru bil khair. Aliporudi Abi Dharr kutoka Maka, kwa kuwa alienda na akaonyeshwa mtu huyo ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa ali, basi akaenda akamuona na akamsikiliza fikra zake na mawazo yake na mafunzo yake. Abi Dharr aliporudi kwa jamaa yake huyu akamwambia, nimemuona mtu ambaye yaamuru bil khair, kazi yake ni kuamrisha mambo ya khairi, wa yanha ani sharri, na bwana huyu kazi yake ni kuwakataza watu kufanya mambo ya shari. Yad'u ila ilahin wahidin la sharika lah wala nadhir. Bwana huyu ambaye ni Mtume Muhammad anawalingania watu kwenda kwa Mungu mmoja, Mungu ambaye hana mshirika na wala hana mwenzake. Abi Dharr anamweleza rafiki yake, wayaskharu min ibadati al-asnam, na anawakataza watu wasiabudie masanamu. Abi Dharr anampa habari njema rafiki yake Kwamba nimemkuta mtu ambaye kazi yake ni kuwalingania watu kwenye mambo ya kheri, kazi yake ni kuwalingania watu kwa Mungu mmoja, Mungu ambaye hana mshirika. Kwa hivyo Abu Dharr akamweleza jamaa yake maneno haya. Abi Dharr alipomweleza rafiki yake huyu, alifanya safari sasa ya kurudi kwenda kwa mtume wa Mungu kwa ajili ya azma yake ya kupata mafunzo mazuri. Intalaqa Abu Dharr ila Makka, Abi Dharr akatoka katika mji wake na akaenda mpaka katika mji wa Makka. Wajtamaa bin nabii, kisha akaenda akakaa pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Wastamaa minhu ila ayati alqurani alkarima, akawa anamsikiliza mtume namna anavyozisoma aya za Qur'an, akamsikiliza vizuri. Famtalaat ruhuhu bil iman, roho ya Abi Dharr baada ya kumsikiliza mtume akizisoma aya mbalimbali za Qur'an, moyo wake ukajaa iman, moyo wake ukajaa imani. Faamana wa saddaka wa a'lana islamahu. Abi Dharr akamwamini mtume na akakubali kwamba kweli Muhammad ni mtume wa Mungu na akatangaza kuwa Muislamu. Tizama matukio yaliyompata Abi Dharr katika maisha yake mpaka akafikia hatua ya yeye kuwa sasa ni Muislamu mzuri. Kwa hivyo Abi Dharr akamwamini mtume na akamkubali mtume na akatangaza kusilimu, yani kuwa Muislamu, baada ya lile tukio ambalo aliliona juu ya Mungu wake sanamu aitwayo Manata. Abi Dharr akasilimu akawa Muislamu. Baada an taallama Abu Dharr mabadi ad-din al-jadid wa baadhi ahkami, baada sasa ya Abu Dharr kusilimu na akawa ni Muislamu, akajifunza mambo mapya katika dini ya Uislamu na hukumu zake. Abu Dharr akasema kumwambia mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bimadha taamuruni ya Rasulullah, kitu gani ambacho unapenda ewe mtume wa Mwenyezi Mungu kuniamrisha mimi Abu Dharr? Manake Abu Dharr sasa ameshaingia kwenye dini ya Uislamu na ameshakuwa ni Muislamu. Sasa anamuuliza mtume, jambo gani ambalo ewe mtume wa Mungu utaniamrisha mimi Abu Dharr? Kitu gani ambacho utaniamrisha mimi nikifanye? Mtume akamwambia Abu Dharr, amuruka an tarjia lituallima qaumaka, ninakuamrisha wewe Abu Dharr, kwa kuwa tayari umeshajifunza mambo mbalimbali katika dini ya Uislamu na unafahamu vizuri, ninakuamrisha sasa rudi kwa watu wako, nenda kawafundishe dini. Na ndiyo hapa utaona ya kwamba dini ni elimu, kama tulivyosema jana kwamba Uislamu ni elimu na wala hakuna Uislamu bila elimu. Kitu cha kwanza Abu Dharr baada ya kusilimu na kujifunza mambo mbalimbali kwa mtume kuhusiana na dini yake, Bwana Mtume anamwamrisha Abu Dharr arudi kwa watu wake akawafundishe dini, akawape maarifa, hata yablughaka amri. Bwana Mtume anamwambia ili jambo lako hili liweze kufika sehemu nzuri na mahala pazuri. Kwa hivyo Abu Dharr sasa anapewa misingi ndani ya dini ya kwamba wewe tayari ni Muislamu, unayo maarifa, umeshasoma tayari. Sasa rudi kwa watu wako, nenda kawafundishe na kawape maarifa kuhusiana na Uislamu. Abu Dharr akasema kumwambia Mtume, walladhi nafsi biyadi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo mikononi mwake, na apa kwa Mwenyezi Mungu, la arji'u hatta usarriha bilislami baina haulai alqaum, sintorudi.
Sintorudi isipokuwa nitarudi, nitahakikisha ya kwamba ninakwenda kuwaweka wazi watu wangu kuhusiana na Uislamu niliousoma kwako wewe Mtume. Abu Dharr anamwahidi Mtume ya kwamba akirudi kwa watu wake basi atayatoa mafunzo kuhusiana na Uislamu, mafunzo mazuri mpaka watu waelewe nini maana ya Uislamu. Thumma aqbala ila al-Kaaba, kisha akaigeukia al-Kaaba Abu Dharr, wanada bi'ala sauti, kisha akatoa sauti yake kubwa akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, wa anna Muhammadan Rasulullah, na kwamba Muhammadi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abu Dharri akatoa shahada ya kushuhudia ya kwamba Mungu ni mmoja na Muhammadi ni mtume wa Mungu mbele ya nyumba yake Mwenyezi Mungu Al-Kaaba. Faqama ilaihi ba'dhu al-mushrikin, baadhi ya wale ambao walikataa kuingia kwenye Uislamu wakasimama, wanhalu alaihi dharban hatta admauhu, wakamkamata Abi Dharr kisha wakaanza kumwadhibu kwa sababu yeye ameingia kwenye Uislamu. Abu Dharr akakamatwa mbele ya Al-Kaaba na akaadhibiwa vikali. Fi hadhihi al-athnai jaa al-Abbas ibn Abd al-Muttalib, wakati anaadhibiwa Abu Dharr kwa sababu yeye amesilimu, amemkubali mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ali, wakati anapata adhabu zile, akaingia au akaja Abbas ibn Abdul Muttalib, akaja baba yake mdogo na mtume aitwaye Al-Abbas, akaja wakati Abi Dharr anaadhibiwa pale, akamtetea, wa khalasahu min baini aidihim, akamtetea na hatimaye wale makafiri wa Maka wakamwacha Abu Dharri, wakaacha kumwadhibu huyu Abu Dharr. Wakala lahum, Abbas akawaambia wale makafiri ambao walikuwa na mwadhibu huyu Abu Dharri, akawaambia hivi: ya maashara Quraish, enyi Makuraish, inna tariqa tijaratikum, hakika njia na maarifa ya biashara zenu mnazozifanya nyinyi makafiri, ala qabilati Ghafari, mbinu zote zimekamatwa na kabila la huyu Abu Dharri. Yani huyu Abu Dharri anao ndugu zake ambao wana uwezo wa kuwazuilieni nyinyi kufanya biashara katika mji wa Makka. Kwa nini mnamwadhibu huyu Abu Dharri? Abbas anawaambia Makuraishi wa Makka, mkifanya mchezo mkaendelea kumwadhibu huyu Abu Dharri kwa sababu ya kusilimu kwake, bas Abu Dharri kabila lake lina uwezo wa kuwazuilieni nyinyi msiendelee kufanya biashara katika mji huu wa Makka. Hadharin min isabatihi bimakruhin, mnaweza mkafikia hatua mkashindwa kufanya biashara zenu katika mji huu wa Makka. Ndugu zangu, baada hadha almawqif aljari, baada ya Abu Dharr kupata adhabu hizi kwa sababu ya kusilimu kwake na yeye kuwa Muislam, aada Abu Dharr ila qaumihi masruran, akawa ameachiwa huru, akarudi kwa watu wake akiwa na furaha, bima yahmilu min iman, kwa kile alichokibeba katika imani yake. Wandafa ila qaumihi bid'awati ila ibadati llahi ta'ala wal imani birisalati nabiyih. Abi Dharr akawa yeye sasa ameshakuwa huru kwa watu wake kufikisha dawa, kufikisha ujumbe juu ya kumwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na juu ya kuwa na imani.
ambayo amepewa na Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abi Dharr sasa akawa yuko huru na akawa sasa yeye ni Muislamu safi ambaye ana uwezo wa kufanya mambo yake vizuri ya kiibada. Hivi ndivyo ambavyo sahaba mtukufu Abu Dharr alivyoingia ndani ya Uislamu akiwa amepata adhabu mbalimbali, akiwa amepata mateso mbalimbali katika kuingia kwake katika Uislamu. Ndugu zangu watukufu wa Islam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi amewahi siku moja kumwambia Abu Dharr, kuambia Waislamu kuhusiana na habari ya Abu Dharr, kuonyesha fadhila na ubora wa sahaba huyu. Bwana Mtume anasema, Abu Dharr fi ummati ala zuhudi Isa ibn Maryam. Huyu Abu Dharr ni miongoni mwa umati wangu mimi Mtume, lakini huyu Abu Dharr yupo juu ya zuhudi ya Isa bin Maryam, yani ule uchamungu aliokuwa nao Nabii Isa alayhi salam ndiyo uchamungu alionao Abu Dharr. Hivi ndivyo ambavyo Bwana Mtume anamueleza Abu Dharr akionyesha fadhila na ubora wake. Abu Dharr lam yashhad Abu Dharr wafatu Rasul, Abu Dharr hakuwahi kushuhudia kifo cha Mtume, yani Mtume wakati anafariki Abu Dharr hakuwahi kushuhudia. Wa inda audatihi kanat alkhilafatu qad ub'idat an al-imam Ali alayhi salam, lakini Abu Dharr yeye aliwahi kushuhudia ukhalifa wa Amirul Mu'minina Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Sasa Imamu Ali alayhi salam aliwahi kusema, kuambia watu wake ya kwamba man arafani faqad arafani, aliyenifahamu mimi Ali basi amenifahamu mimi kama Ali. Waman ankarani fa ana Abu Dharr al-Ghifari. Abu Dharr anasema katika maneno yake kwamba aliyenifahamu mimi kwamba ni Abu Dharr, hakika amenifahamu vizuri, na aliyenipinga mimi kama Abi Dharr, basi mimi ndio Abu Dharr al-Ghifari. Nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema, Abu Dharr anawaambia watu wake ya kwamba amewahi kumsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema, inna mathala ahli baiti fi hadhihi al-umma kasafinati Nuh, hakika mfano wa watu wa nyumbani kwangu ni kama vile mfano wa jahazi la Nabii Nuh. Marakibaha naja, aliyekuwa amelipanda jahazi la Nabii Nuh basi aliokoka. Waman takhallafa anha halaka, na aliyetofautiana na akaacha kupanda jahazi la Nabii Nuh basi ameangamia. Sasa Abi Dharr ni miongoni mwa watu wa karibu kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa aliyempinga Abi Dharr basi yeye ni miongoni mwa watu ambao wameangamia na hawatoweza kufaulu katika maisha yao. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tunajifunza nini kwa sahaba huyu Abi Dharr? Kwa historia hii ya Abu Dharr tunajifunza nini? Kuna baadhi ya mambo ambayo tunajifunza katika kisa hiki cha sahaba huyu wa Bwana Mtume Abu Dharr. Jambo la kwanza ambalo tunajifunza ni kwamba annabhatha anil haqi bikulli alwasaili almumkina, ni lazima tuitafute haki katika njia zote ambazo zinawezekana. Yaani wewe itafute haki kwa njia yoyote ile ambayo unaweza, itafute haki.
Njia yoyote ile ambayo unaiweza, basi itafute haki kutumia njia hiyo, kama tulivyoiona ama tulivyomuona sahaba Abu Dharr namna alivyohangaika kutafuta njia ya kweli, kumtafuta Mwenyezi Mungu wa kweli, mpaka hatimaye akampata kwa tabu, tena kwa kuadhibiwa, mpaka akaijua haki. Basi wewe na mimi leo pia tujifunze na tuitafute njia ya kweli kwa njia yoyote ambayo tunaiweza. Kama unaweza kujisomea ukaitambua njia ya haki, jisomee. Kama unaweza kufanya utafiti mbalimbali kwa kuuliza maswali watu wanaojua ili uitambue njia ya haki, basi fanya hivyo. Kwa hivyo Abu Dharr kisa chake kinatufundisha kuitafuta haki kwa namna yoyote ambayo tunaweza. Lakini pia kisa cha Abi Dharr kinatufundisha an najtahida fi da'wati ila Allah wa ta'limi ahkami llahi fi kulli makan. Inatufundisha au kisa hiki kinatufundisha tuwe na juhudi juu ya kulingania katika njia ya Mungu na kujifunza hukumu za Mwenyezi Mungu sehemu yoyote ile. Asikudanganye mtu kwamba sehemu fulani usiende kujifunza dini. Asikudanganye mtu yoyote kwamba mahala fulani wewe usiende pale utapotea. Nenda kajifunze. Kama kuna elimu, nenda katafuta elimu sehemu hiyo. Leo hii kuna baadhi ya watu wanawakataza waumini wao kwenda kusoma mahala fulani kwamba pale hakufai. Lakini mtizame Abu Dharr, soma kisa cha Abu Dharr, utaona namna alivyohangaika kutafuta ukweli wa dini ya kweli, dini ya haki, mpaka akaipata Abu Dharr. Sasa wewe na mimi ambao elimu zimejaa mazingira ya maisha yetu, asikudanganye mtu kwamba mahala fulani usiende kusoma. Unapohisi kuna elimu pale, nenda kasome. Kisa cha Abu Dharr kinatufundisha hivyo. Lakini pia tunajifunza an nujahida fi sabilillah bikulli ma ladaina min taqa. Pia kisa hiki cha Abu Dharr kinatufunza na kutuelekeza ya kwamba tupigane jihadi katika njia ya Mungu bikulli ma ladaina, kwa kila ambacho tulichonacho, yale yote ambayo tunayo basi tuyatumie katika kupigana jihadi, kupambana mpaka tuijue njia ya haki iko wapi. Kuitambua haki, utakuwa tayari wewe umeshajifunza kisa na historia ya sahaba mtukufu Abu Dharr, namna alivyojitahidi na yeye kwenye maisha yake mpaka akaipata elimu ya kumjua Mungu, akapata maarifa ya maisha yake. Basi wewe na mimi pia tujitahidi kupigania katika njia hiyo ili tuweze kuitambua haki ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaihitaji katika maisha ya binadamu. Lakini mwisho kabisa tunajifunza katika kisa cha Abi Dharr ya kwamba an-nasbira wa natahammal kulla ma ya'tarid tariqana aljihadi min ashwakin wa iqabat. Lazima pia tujifunze kuwa na subira, tujifunze kuvumilia matatizo, tujifunze kuwa na uvumilivu katika matatizo ambayo yanatupata wakati tunapambana katika maisha ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu, leo tunapofunga darsa yetu hii, ni lazima tuondoke na vipengele hivi ambavyo tumevipata katika kisa cha sahaba mtukufu Abu Dharr, namna alivyopambana katika maisha yake na akaijua haki, na tena akawaelimisha watu wake haki hiyo bila ya kusita kuyafanya hayo. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie Tuwe ni miongoni mwa watu ambao tutamuiga sahaba huyu Abu Dharri na kujifunza kutoka kwake misimamo na misingi mbalimbali ambayo aliifanya kwa ajili ya maslahi ya dini hii, na hatimaye Uislamu umefika hapa tulipo, na sisi tunayachukua haya na kuyafanyia kazi katika njia ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazitaka. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kuyasikia mazuri na kuyafuata. Nasalullah alauna wa tawfiqa lima yuhibbuhu wa yarda wa bihi nasta'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.